Pride.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korum Albabas. Chuo cha Ufundi Arusha, Arusha Technical College, kwa kushirikiana na vyuo viwili vya nchini Korea Kusini, chuo cha Hanyang na Seoul, wameanzisha ushirikiano wa pamoja utakaosaidia kuzalisha mamia ya wataalamu wa fani ya mitambo viwandani sambamba na ugunduzi wa pamoja wa matumizi ya nishati mbadala zitakazotumika katika umwagiliaji mashambani. Vilevile ushirikiano huo umewezesha kubuniwa kwa pikipiki inayotumia umeme katika kufanya kazi zake.
Jina langu naitwa Lyabwene Manyilika Mtahabwa, ni kamishina wa elimu na nimekuwa hapa kumwakilisha Profesa Caroline Ignatius Nombo ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kuja kuzindua kongamano la kimataifa hili la siku 4 kuanzia leo ambalo linalenga mambo ya teknolojia hapa katika chuo chetu cha teknolojia Arusha. Nimejifunza mambo mengi ya muhimu sana yanayofanywa na chuo chetu cha teknolojia cha Arusha. Baadhi ya mambo ambayo ya muhimu nimeyaona hapa ni ile teknolojia ya kumwagilia mashamba. Mnavyojua, mabadiliko ya hali ya hewa au tabia nchi yameathiri kwa kiasi kikubwa uzalishaji nchini Tanzania. Na tunafahamu, tunatamani sana kilimo chetu kiendelee mbele ili kiwe chachu ya viwanda na maendeleo kwa ujumla nchi yetu. Kwa hiyo kupitia ubunifu na ugunduzi wa chuo hiki kuna teknolojia rahisi na nzuri ya kuwezesha wakulima wa Tanzania kujikomboa kuliko kuishi kutegemea neema ya mvua. Sasa watumie nafasi hiyo kupata maji yaliyoko ardhini au juu ya ardhi kumwagilia mashamba au bustani zetu. Kwa hiyo nimeongea na uongozi wa chuo hiki na washiriki wa kongamano hili kwamba tutafute namna ya kutumia teknolojia hii kwa Watanzania wote, maana neema ya ardhi nzuri tunayo. Shida ni kwamba mabadiliko ya tabia nchi yamefanya mvua isiyo ya kutegemea sana. Kwa hiyo kupitia teknolojia hii tutapata uwezo wa kulima mashamba zaidi na kuvuna zaidi. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, nimesikia kwamba kuna wataalamu wa STEM, yani Science, Technology, Engineering and Mathematics wako hapa. Nimeongea kwamba ni muhimu utaalamu huo kwa kuzingatia mabadiliko ya mitaala yetu tuutumie kuingiza kwa watoto wa Kitanzania hasa wenye umri mdogo. Wapendwa, utaalamu wa mtu unajengwa wakati ukiwa mdogo. Utafiti umeonesha miaka 8 ya kwanza ya maisha yetu ni ya muhimu mno. Ukitaka mchawi, anza miaka 8 ya kwanza. Ukitaka mtaalamu wa engineering, anza miaka ile 8 ya kwanza. Ukitaka mfanyabiashara na maeneo mengine yote, anza miaka 8 ya kwanza. Kwa hiyo nimeongea nao kwamba tuendelee kuwasiliana, tuone namna ya kusaidia watoto wadogo waanze kujenga kiu, shauku, hamu ya kujifunza masomo haya ya teknolojia. Elimu ya amali Tanzania ndiyo kipaumbele chetu. Na mwisho, umeona hapa nje nimepanda kwenye pikipiki fulani. Chuo kimebuni teknolojia ya ajabu sana na uita kama vile muujiza. Ni pikipiki ambayo haitoi sauti, kwa hiyo hakuna noise pollution. Halafu haitumii mafuta, sijui diesel, sijui petroli, haitumii. Yenyewe unakaa unawasha, jua linatosha kuiendesha. Unaendesha, na nimeambiwa ina muda mrefu wa kuishi, miaka 5 mpaka 20 unayo tu. Kwa hiyo pikipiki hii nimewaambia wawe na mpango wa muda mrefu sasa, isaidieje Tanzania, Watanzania kwa wingi ili tuwe nayo, na nimeambiwa kwamba ni ya kipekee sana duniani hapa. Na waomba sana ndugu waandishi wa habari, kwa mambo ambayo tumeyaona hapa, tuweze kuambia Watanzania kwamba tuko kwenye njia, hatuko off track, tuko on track. Tuko kwenye njia sahihi kuelekea kwenye mapinduzi ya kweli ambayo Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 Dr. Samia Suluhu Hassan anahimiza teknolojia katika nchi yetu.
Kwa majina naitwa Musa Chacha, ni mkuu wa Chuo cha Ufundi Arusha. Siku ya leo tumekuwa na mkutano kati yetu sisi wa Chuo cha Ufundi Arusha na wataalamu wengine kutoka Tanzania na vile vile na wataalamu wengine kutoka nchi mbalimbali kama Korea, Marekani na wengine wengi. Ni hasa ni kuzungumzia kuhusu maendeleo ya teknolojia katika kuangalia changamoto ya upatikanaji wa maji, ambayo unajua ukizungumzia upatikanaji wa maji, whether ni maji ambayo ni ya kutumia au yale ambayo yameshatumika kuyafanya tena yafai kwa ajili ya matumizi mengine, hilo lote lazima uzungumzie vile vile na uwepo wa umeme. Kwa ndio hasa dhana ya conference tulionao siku ya leo. Lakini hii conference ni matokeo ya mashirikiano tulionao Chuo cha Ufundi Arusha na vyuo vikuu viwili vya nchini Korea ambacho ni Seoul University na Hanyang University, na nia hasa Ya mashirikiano mwanzoni ilikuwa ni kwa ajili ya kuanzisha, kuna programu mpya ambayo tulianzisha Tanzania, na nafikiri ni chuo pekee hapa Tanzania kinatoa program. Kwa Kiswahili unaweza kusema kwamba ni programu ya mitambo inayotumika viwandani, ile ambayo ni automatic. Kwa hiyo programu yetu tunayo, na mwaka huu wanafunzi wetu wa kwanza watafanya graduation yao mwezi wa 12 wa degree ya kwanza, na tunaendelea nayo. Na baada ya programu kuanza, vile vile wananchi wengi walitikia mwito, wanafunzi waliomaliza form 6 hata na wazazi wakaomba vijana wanaotoka form 6 waweze kuingia na kusoma hiyo program, na tumeshaandaa mitaala. Wiki ijayo tunaisubmit kule nani na Activate, na naamini kwamba wataipitisha. Wakipitisha mwaka huu tuanze kuchukua wanafunzi hata wale ambao wamemaliza form 6 kuja kusoma hiyo kozi. Ingawa kwa kwao itachukua miaka 4, lakini hawa ambao tumeanza nao ambao wamemaliza diploma waje wanachukua miaka 3. Ni hasa ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea, maana bila kuwa na wataalamu ambao wanajua mitambo hii ya mwenye viwanda, nchi ile dhana nzima kuwa na nchi yenye viwanda haitaweza kutimia. Kwa hiyo kwa ujumla ndilo jukumu tulilonalo na tunatekeleza kwa ufanisi. Mashirikiano haya tuliona kwamba mnajua kwamba ndugu zangu kwamba kuna changamoto kubwa tulionayo ya wanaita climate change, na imetokana na matumizi makubwa sana ya mafuta. Kwa hiyo tukaamua kwamba katika programu yetu tuliokuwa na mahusiano na nchi za Korea wa kuanzisha kutengeneza pikipiki ambazo zinatumia umeme, zinatumia umeme wa jua au umeme wa TANESCO. Na tayari tulianza mara ya kwanza tutengeneza pikipiki, lakini changamoto iliyokuwa kubwa ni kwamba tulikuwa tunatafuta pikipiki ambayo itakuwa na uwezo wa kuchajiwa kwa muda mfupi na kutumika kwa muda mrefu. Kwa sasa hivi namshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa, tayari tumeshatengeneza aina nzuri ya pikipiki ambayo yenyewe betri yake inadumu kwa muda mrefu sana, lakini na vile vile inachajiwa kwa muda mfupi sana, na tayari ipo. Na hatua tulionayo ni kwamba tumeshaandaa workshop nzuri ya uzalishaji wa vifaa hivyo, ambayo baada ya muda tutaanza kuzalisha vingi kwa ajili sasa Watanzania waweze kunufaika, waweze kununua hizo pikipiki na kuanza kuzitumia badala ya kutumia mafuta ambayo hata gharama imezidi kuwa kubwa sana, bei ya mafuta imezidi kupanda kila siku.
Kwa majina naitwa Engineer Epimachus Tibaijuka. Ni mwalimu na mkufunzi wa hiki chuo cha ufundi Arusha, yani Arusha Technical College. Ni mmojawapo wa madesigner wa hii pikipiki ambayo inatumia umeme, inachajiwa alafu inaweza kufanya shughuli za usafirishaji kama pikipiki nyingine zilivyo. Hii idea ilipatikana mwaka jana ambao ni mwaka 2022, ilikuwa Januari, alafu Februari tukaanza kufanya implementation, tukatengeneza version ya kwanza pikipiki ambayo hapa ipo, iko kule ndani. Baadaye mwaka huu hapa mwezi wa 4 tukafikiria kufanya improvement kwa sababu kuna hiyo proposals zinazoandikwa serikalini na kuna maelekezo wanayotupatia kwa ajili ya kuhakikisha pikipiki na usalama kwa ajili ya kusafirisha watu na kwa convenient ikiwa barabarani. Sasa tulipofanya huo utafiti tukaweza, na kutokana na maelekezo tuliyopewa na viongozi wa serikali kama mawaziri wanaohusiana na masuala ya teknolojia, tukaweza kumodify na tukatengeneza pikipiki nyingine hii hapa ambayo haina tofauti sana na ile ya nyuma. Tofauti iliyopo ni kwamba hili ya mwanzo tulikuwa tunatumia betri za kawaida za gari, tulikuwa tunatumia betri 6 ambazo zilikuwa zina uzito sana, lakini kwa sasa hivi na tunatumia kapasta ambayo ina uwezo wa kuchajiwa haraka ukilinganisha na betri zile zinatumia muda mrefu. Betri zile zinaweza kuchajiwa kwa kutumia masaa 3, lakini kapasta hii inaweza ikachajiwa kwa dakika 24 tu na ikatembea kwa kilomita hadi 100 bila kuisha. Baadaye ndo tukaweza kuwa nayo mpaka dakika hii. Tunazidi kuweka vitu mbalimbali vya kufanya pikipiki iwe rahisi kwenye matumizi ya kila mtu, kila mtu aweze kuitumia vizuri tu bila kupata changamoto. Pikipiki ina mfumo wake ni kama automatic engine, inazo parking, inazo reverse, inazo drive na sports. Pikipiki hapa ilipo bado kuna kifaa ambacho kipo hapa nyuma ambacho ni monitoring system. Hicho kifaa tutakiondoa kwa sababu kinatukusanyia taarifa mbalimbali kuhusu usalama wa pikipiki, kujua inatumia chaji kiasi gani, kujua inaweza ikatembea kilomita ngapi, kujua kwenye changamoto za rough road, kujua changamoto za milima inaweza ikatembeaje.
Na tunaweza kusoma taarifa mpaka sasa hivi ambapo tunakaribia mwishoni.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.